Lazima niwachukulie hatua za kisheria. Wale maulamaa lazima wakamatwe.
Haki walahi, lazima tufanye jambo kwa ajili yao. Maulamaa wa mchongo safari hii kwisha yao habari.
Mashehe, naona mmechachuka tena, mmechachuka kweli kweli, lakini mi hapa ushauri wangu ni kwamba nilikuwa naomba wale tuachane nao, tuendelee na funga zetu. Wale pale machizi hawana akili timamu, wenzenu hawajui walitendalo.
Hapana mke wangu, wale pale wana akili timamu na wanatambua kabisa kwamba wanachokifanya ni makosa, lakini wanafanya hivyo tu kutukomoa. Sasa mimi nasemaje? Hatuwezi kuwaacha salama, lazima tuwachukulie hatua. Sasa na kitu ambacho kimeniuma zaidi, kitendo cha wewe mke wangu kutufyuliwa live bila chenga hivi hivi na kutizama. Nimesikia tu puu, maana nikasikia ah. Sasa mimi naachaje ya watu? Lazima niwachukulie hatua bwana.
So dakta kabisa Sheikh Kombo, mi mwenyewe naliunga mkono hili swala kwa sababu tushajua sisi kwamba Kitundu na Shemtoi ni vijana wa hovyo, maulamaa wa mchongo, wanaingia kwenye majumba ya watu kutaka futari hali ya kuwa hawajafunga na wanapiga wake za watu. Sasa hili swala lazima tulichukulia hatua kabla matatizo hayajawa makubwa. Kwa nini tuwaache vijana wakati tunawajua?
Na kile kitendo cha kuingia kwenye nyumba ya mtu kuleta vurugu, kutaka futari hali ya kuwa wewe hujafunga, na inafika hatua umemtufyula mke wangu, amempiga kwenye kipembe mnato. Hili swala tafsiri yake ni uvamizi, lazima niende nikaripoti polisi.
Kombo mme wangu, kabla ya kwenda huko kituo cha polisi, mimi nilikuwa na shauri tungeenda kwa mzee Zumbe tukamweleze hizi takataka anazozifanya mtoto wake.
Hivi we hapo mke wangu, lile gumi lilikuwa halijakuuma?
Limeniuma sana tu mume wangu. Wewe umesikia kelele zile nilizopiga?
Sasa kwa nini haujionee huruma? Wale mabwana si wa kwenda kuongea na wazazi wao, wale wa kupeleka polisi.
Nalijua hilo mume wangu, lakini nilikuwa na kuomba mimi kama mke wako, kwa hekima zetu tuanzie kwa mzee Zumbe.
Sawa, kwa sababu wewe umetaka hivyo, hamna shida, lakini mimi nilikuwa na ratiba ya kuwaonyesha umbambadu. Nilitaka niwaonyeshe umbambadu wajue kwamba Kombo si mzee wa mchezo mchezo, akiamua kufanya jambo lake anafanya kweli. Lakini kwa sababu umesema tuanze kwa mzee Zumbe, sawa, mimi nimekusikiliza mke wangu, na nikuombe tu nenda kaandae iftari, tufuturu haraka ili tuelekee huko kwa mzee Zumbe.
Na Sheikh Kombo, mimi nilikuwa naomba nipate iftari tu hapa basi, alafu nikuache uhangaike na hili swala kwa sababu tayari ratiba zishaharibika. Lile swala la kufuturisha tutakuja kuzungumza kesho.
Sawa shehe wangu, na pia naomba unisamehe sana kwa kutumia muda wako vibaya.
Wala usijali Sheikh Kombo.
Sawa sawa shehe, na kesho kama ulivyosema, inshallah Mwenyezi Mungu atupe uzima, kesho tuzungumze lile swala na tufikie muafaka kesho hiyo hiyo.
Shasha mjomba Kitundu kiparangoto, ndevu mbili, mwenye kichwa kama kidonge cha utia ishugu. Mjomba, inshu.
Inshu gani Latifa?
Latifa tena anko, hebu tuheshimiane basi mjomba.
Kwani nimekuita Latifa?
Hamida Cheushi.
Unanitafuta mjomba. You find me around the corner. Nani Hamida Cheusi?
Na wewe nani Latifa?
Mimi nilipitiwa tu. Unajua mwanangu, unajua mimi kukosa futari leo kitu hicho kimeniuma ujue. Tena futari ile futari imeishia mdomoni. Imeishia mdomoni mjomba. Yaani asingeingia na soro tu pale. Ule she na soro ujue kavuruga mambo makubwa mjomba kama hujui.
Tuliza kibwikubwiku mjomba, tuliza jazba Kitundu. Waswahili wanasema shimba mwenda pole ndiye mla nyama. Sasa si hapa ni shimba wenda pole, tutakula tu nyama.
Hivi wewe Shemtoe mimi unaniona bwabwa kiasi gani? Simba gani mwenye masharubu ya mkunjo, masharubu ka ulimi wa kenge?
Nilisema mimi, wewe mshonondo wa kichwa chako kilivyobinuka kama chupa ya konyagi, ndivyo hivyo hivyo akili yako nayo ilivyobinuka. Nikisema shimba mwenda pole ndiye mla nyama, si kwamba shishi ni shimba, hapana. Yaani shishi ni shimba kitaswira. Sasa na wewe ni shimba gani mwenye ndevu mbili?
Simba dume.
Hakika atakuwa ni shimba wa kwanza dume mwenye upara. Usinitolee macho sasa mjomba. Sisi sio shimba kitaswira, ni shimba katika hali ya uwindaji wa futari. Inshu.
Simba mwenda pole ndiye mla nyama. Simba gani anayeenda pole? Au sisi sio simba ni paka? Au simba? Kwa hiyo sisi hadi twende pole ndo tule futari. Twenzetu nyumbani kwetu, twende nyumbani kwa mzee Zumbe. Lazima tukute futari kule tukaichape, tupunguze hata mawazo mjomba.
Hakuna hata mtu mmoja anijua hapa.
Sasa hapa leo nayazumbulula machapati pamoja na supu ya kongoro. Nikirudi nyumbani natulia tuli kama mmefunga vile. We mamuuza, hebu sogea hapa karibu yangu.
Nakuja.
Huyu si Ustadhi Athumani huyu, ina maana huyu jamaa hajafunga. Kanga, Rubeta na Omali, we watakadi wateja wakuite. Ukimwona mteja wamkimbilia. Samahani baba, tuko wawili hapa, nikahisi labda mwenzangu atakuwa amekusikiliza. Karibu. Nimekaribia. Na kuna kitu kingine hapa kipya ambacho tumeanza kupika kuanzia juzi. Tunauza futari na kama unahitaji iftari tukuletee delivery pia tunafanya. Karibu sana baba. Wachana na mambo ya futari, mie utumbo wa ntonyonya hapa. Niletee supu na chapati 6. Kumbe haujafunga. Narudia tena kwa msisitizo, kama hayo masikio umeyafyatika yafyatue. Nimekwambia niletee chapati 6 na supu ya kongoro. Sawa, nakuletea. Kweli huyu jamaa hajafunga huyu. Hapa kuna mtu anjua kweli hapa, asije akapeleka umbea nyumbani. Hapa nakula supu kongoro, hapa naifyatua vizuri. Nikirudi hapa kitumbo ndi najitia mavumbi mdomoni, nikienda kule nawaambia mmefunga. Siamini jamani, kwa kweli mwanangu umekuwa ustadhi, na hiyo kofia ulivyoipachika kwenye chogo umependeza mwenyewe.
Ndiyo.
We Zumbe, Zumbe, njoo muone kijana wako kukawa ustadhi.
Nakuja.
Stori mjomba zisiwe nyingi sana, mimi mwenzako nina ubao, mwambie bi mkubwa azingatie iftari.
Tuliza basi kinyemulo nyemulo mwanangu Shemtoi, kila kitu kitakuwa sawa hapa. Wewe wasiwasi wako uko wapi?
Vipi tena, mbona kama mnazozana?
Hapana, alikuwa anaomba tu nimtambulishe kwako. Huyu bwana ni ulamaa, mwalimu wa madrasa. Amesema bwana leo Kitundu ndo amenibadilisha mi mama. Mi hapa tatu zote nimefuta zile, saizi nimekuwa shehe, ustazi mkubwa kabisa. Nimeamua nimlete hapa nyumbani angalau tupate wote futari.
Basi karibu sana ulamaa.
Shukrani, alhamdulillah.
Karibuni sana jamani, mjisikie mpo nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwao kwa mwenzako huyu rafiki yako Kitundu, na mimi hapa ndo mzazi wake wa kike. Baba yake atakuja sasa hivi hapa, anajiandaa hapo ndani. We Sabra, Sabra, andaa haraka hiyo futari, kuna wageni.
Sawa sawa. Abe, nakusikia jamani. Karibu bwana ulamaa, hapa ndipo nyumbani kwetu. Sio kwa kishua sana, lakini katika sekta ya futari huwa wanazingatia sana mapochopocho.
Asante sana, inshallah, alhamdulillah.
Mashallah, alhamdulillah. Leo mwanangu Kitundu kavaa kanzu.
Sikuvaa kanzu tu mme wangu, amefunga na zile tatuu zote amezifuta.
We Sabra we, fanya haraka maulamaa wakati swaumu adhana ishapigwa huko.
Abe baba.
Hapa ndo kwa mzee Zumbe?
Ndiyo mme wangu, hapa ndo anapoishi Zumbe, baba mzazi wa yule Kitundu Black America mwenye ndevu za kufungafunga kama mikia ya pweza.
Aha, haya sawa, gonga mlango tuzungumze nao haraka tuondoke.
Vijana wangu maulamaa, hakika leo nimefurahi kweli kweli kujumuika na nyie katika iftari ya leo jioni. Hakika ni jambo la kushukuru Mungu kama mwanangu Kitundu umeamua kumrudia Mungu, unafunga, mashallah, alhamdulillah. Alhamdulillah, mimi nilikwambia mzee nikiamua kubadilika na badilika kweli. Kubadilika gani huku tumechapa futari bila kufunga? Mimi hapa ni ustazi mzee, unajua. Shemtoi, soma kaswida tumwaminishe mzee kwamba tuko sawa katika masuala ya dini na hatuna mchezo.
Naam.
Wala hapana, hakuna haja ya kusoma kasda. Yaani kwa utulivu mliouonyesha mwanangu Kitundu, mie nina imani tosha kwamba mshabadilika hivyo. Nani tena huyo? Amechelewa futari tena hiyo. Karibu, mlango uko wazi, ingia.
Asalamu
Asalamu alaikum mzee Zumbe.
Wa alaikum salam.
alaikum jamani.
Otai tena ni pamenuka hapa
Karibuni sana wageni.
Asante sana jamani, asante.
Shemtoi.
Mimi mwenzako nimeshiba futari na hizi harakati zinazoendelea hapa, naona chombo inachapa kwenye shuruali. Sasa hivi hapa nadondosha cha mnene.
Haya jamani, mkaribie, mkae, sijui mtakaa wapi maana hapa kuna wageni leo.
Sisi tumekaribia mzee Zumbe, lakini tumeleta malalamishi juu ya hawa vijana wako wawili. Sijui huyo mmoja ni mtoto wako kabisa, anajiita Black America, ndevu mbili.
Wewe usitufanye si hatuna akili, ushampiga mke wangu ujue.
Mnanifananisha nyinyi.
Mimi hapa mwenzenu na minyoo, naomba nitoke kidogo.
Utoke uende wapi?
Unatoroka kesi eh? Hakuna kuondoka.
Subiri hapa.
Nawahi kwenye tarawehi, niacheni.